Endelea na mkakati wetu wa kuhakikisha maeneo ya umma, maeneo ya wazi, maeneo ya michezo yanaendelea kulindwa.
Mazingira yetu yanapaswa kuwa mazingira rafiki ili yawe mazingira salama kwa maisha ya mwanadamu, kwa maana upande wa afya na mambo mengine.
Pamoja na kuondoa adha ya maji taka, lakini pia unatunza mazingira, kuweka jiji katika sehemu nzuri zaidi.
Wakazi wenyewe wameweza kukubali dhana ya kutunza maeneo ya wazi na kuyawekea majani, mbolea na kuhakikisha kwamba ni sehemu ya kuvutia.
Hewa, maji, hali ya hewa, udongo, uoto wa asili na muundo wa ardhi, yote haya ni mambo ya mazingira. Binadamu huchangia kwa asilimia kubwa kufanya mazingira kuwa bora au kuharibu mazingira. Hii inatokana na shughuli za binadamu na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa kuwa na fukwe ambazo ni hazina kubwa ya maendeleo ya kiuchumi ya nchi. Katika fukwe za bahari ya Hindi utaona misitu minene ya kijani iliyoota kwenye kingo za fukwe au kando ya bahari. Misitu hii ndiyo hujulikana kama mikoko au kwa Kiingereza inaitwa mangrove. Hii ni misitu muhimu sana na ina nguvu za ajabu sana kiasi cha kuzuia mawimbi yenye nguvu ya baharini inayosababishwa na matetemeko chini ya bahari au nguvu nyingine za bahari. Kuna utofauti mkubwa kati ya miti ya kawaida na miti ya mikoko. Miti hii ni miti ya ajabu sana ambayo ina kazi muhimu kwenye maeneo ya bahari kama vile kuchuja maji machafu yanayoingia baharini na kufanya samaki wafanye maskani yao na kuzaliana. Haya ni matokeo ya kupanda na kutunza mikoko inayoota pembezoni mwa fukwe za bahari yetu. Katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni imeandaa mikakati maalum kuhakikisha mazingira ya fukwe zote kuwa safi na salama kwa ajili ya matumizi ya umma. Kuhakikisha takataka zote za viwandani, majumbani na taka za mahospitalini zinaondolewa katika fukwe hizi na kuacha mazingira yakiwa safi kwa matumizi endelevu.
Sehemu ambayo Jumamosi iliyopita tarehe 23 tulishiriki kufanya usafi tukiwa na Mheshimiwa Balozi wa Ireland pamoja na wadau wa kimazingira, na tuseme tulifanya kazi kubwa sana. Na kwa eneo hili kabla siku ya tarehe 23 ilikuwa ni ina takataka za kila aina, takataka za viwandani, takataka zile za majumbani, takataka za mahospitalini, takataka zote tulizikuta hapa. Tulikusanya viroba 106 kwenye eneo hili za takataka za aina mbalimbali. Kwa hiyo tulifanya usafi na nichukue nafasi kuwashukuru wale wadau wote ambao wameshiriki kwenye masuala ya usafi. Na sisi kama wilaya ya Kinondoni, zoezi hili la kuhakikisha tunakuwa na bichi safi na salama ni endelevu. Kwa hiyo tuna bichi sisi zaidi ya 9, tuna bichi kama hiyo Mikoko, lakini tuna Msasani, tuna Kawe, tuna Kidimbwi, tuna Kunduchi, tuna Ununio, tuna Mbweni kule. Kwa hiyo bichi zote hizi tunazifanyia usafi na kuhakikisha kwamba zinakuwa salama pasipokuwa na aina zote za takataka hatarishi na zile taka zinazooza. Na hiyo kazi tunaendelea nayo, na kwa kweli tunaendelea na hii ikiwa ni kuendelea na jitihada zile kubwa za kuhifadhi na kutunza mazingira ambazo zimeendelea kufanywa na rais wetu mpendwa tangu akiwa makamu wa rais. Tunajua alikuwa na jitihada kubwa sana akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu ambacho pia mimi namkumbuka na wana Kinondoni ni kupiga marufuku swala la mifuko ya maplastiki. Leo hii kwenye bichi hii tungekuta ni mifuko mingi mieusi ya plastiki, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais alisimama kuhakikisha swala hili la mifuko ya plastiki inapotea, na sisi wasaidizi wake hata leo hii tunaendelea kufanya operation kuhakikisha wazalishaji wadogo wadogo wa mifuko ya plastiki tunawaondoa na mifuko hiyo haizalishwi kabisa. Kwa hiyo tunaendelea pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha tunaendelea kuhifadhi mazingira na kuyatunza mazingira yetu ili na yenyewe yaweze kututunza zaidi.
Vilevile katika kipengele cha mpita njia na vipindi vingine ambavyo vinahamasisha usafi wa mazingira, vimekuwa vikiangalia kwa jicho la mbali kuhakikisha maeneo ambayo yana changamoto yaweze kutatuliwa. Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa ni changamoto katika jiji la Dar es Salaam na hata kuzua sintofahamu. Mamlaka ya hali ya hewa imekuwa ikitoa angalizo kuhusu mvua kubwa za El Nino, na hii imepelekea wilaya hii ya Kinondoni kuandaa mikakati ya maandalizi ya mvua hiyo kwa ajili ya usalama wa wananchi na kuchukua hatua kwa yeyote ambaye atakayeharibu mifumo iliyowekwa kwa ajili ya kupitisha maji taka ambayo yanatakiwa kwenda sehemu husika.
Mwaka huu tumeambiwa tuna angalizo la uwezekano wa kutokea mvua nyingi za El Nino. Kwa hiyo tumechukua hatua pia sisi kama wilaya ya Kinondoni na wadau wetu mbalimbali kuhakikisha tunafanya maandalizi ya haraka ili mvua hizo kama ambavyo zimetabiriwa zitakaponyesha sisi tukute tukiwa katika hali nzuri ya maandalizi. Na kwenye maandalizi haya ni kuhakikisha mitaro ya kwenye barabara, mitaro inayopitisha maji machafu, mitaro inayopitisha maji ya mvua na uzoaji wa taka kwa ujumla, zote hizi tunaendelea kuboresha na kuimarisha kwamba sasa mvua zitakapokuja mitaro iwe vizuri kwa ajili ya kupokea maji mengi ya mvua zitakazokuja kunyesha. Kwa hiyo katika changamoto ambazo tumekutana nazo ni baadhi ya wananchi wetu, na mfano mzuri ni huu, wanaziba maeneo ya mapito ya maji machafu na maeneo ambayo ya maji ya mvua, na hii imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo sehemu ambazo watu wameziba mitaro ile ya maji ya mvua na ya maji machafu, tutarajie mvua zitakaponyesha kwamba hii itakuja kuwa ni tatizo, kwa sababu maji yakija kwa wingi hayataweza kupita na hivyo yatarudi kwenye majumba yetu. Kwa hiyo huu tumekuja hapa tumeweza kuona kwamba eneo hili watu wameziba huo mtaro, wamejenga juu ya mtaro huu wa kupitisha maji, na matokeo yake hapa, hii ni hatari tunaiona sasa hivi kabla hata ya mvua kunyesha. Kwa hiyo tumesema kwamba lazima tuje tuchukue hatua kwa kuzungumza na huyu mtu ambaye amejenga hapa, lakini ikiwa sambamba na kutanua na kuacha huo mtaro ili maji yaweze kupita kwa urahisi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaambia wana Kinondoni wote kwa ujumla, Kwamba tuna tahadhari ya uwezekano wa kuwa na mvua nyingi za El Nino, na mvua hizo kweli zikija huwa zinaleta na madhara mengi ya uharibifu wa miundombinu, uharibifu ya rasilimali mbalimbali na wakati mwingine hata maisha. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi wote kuhakikisha kama wana Kinondoni wote kwamba mitaro ya maji inakuwa safi, mitaro tunaiachia pasipo kuiziba, kuhakikisha pia taka ngumu kwenye maeneo yetu yote tunaziondoa kwa wakati.
Hili ni zoezi la kuhakikisha wilaya Kinondoni inakuwa na fukwe safi na endelevu, kuhakikisha maeneo haya yanabaki salama pasipokuwa na takataka hatarishi na taka ambazo huwa zinaoza na hata kuleta harufu mbaya. Hii ni sambamba na kuhakikisha taka za aina ya plastiki zinatokomea na kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuhakikisha sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya maeneo ya wazi na ya kupumzika yanaendelezwa vyema. Kupanda miti kwenye maeneo yaliyotuzunguka na vile vile kuwa na tahadhari kwa watu ambao huwa na tamaa ya maeneo hayo na kujimilikisha. Ni jukumu la kila mwananchi kutoa taarifa sehemu husika pindi jambo kama hilo linapojitokeza. Nia na madhumuni ni kuhakikisha maeneo haya yanabaki salama, kuleta hewa safi kwa ajili ya afya zetu.
Kata ya Mbweni. Sasa eneo hili tulipo ni eneo ambalo ni sehemu tuseme ya wazi ama open space, ambapo wakazi wa eneo hili waliamua kupatengeneza ili waweze kupata mahali pa kupumzikia. Hapo awali eneo hili lilikuwa vichaka, nyoka walikuwa wanazunguka, wanawasumbua wakazi kwa ujumla. Kwa hiyo wananchi walivyoona hiyo hali wakasema, kwa nini tusisafishe hili eneo, tukapanda majani, tukapaweka vizuri ili waweze kupata nafasi ya kupatumia kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Lakini pia limekuwa ni eneo la mfano kwa sababu linavutia kama unavyoona. Hii miti ambayo ilipandwa muda mrefu kidogo imeshakuwa, lakini na nyasi hizi ambazo zimepandwa zinaendelea kupendezesha eneo hili. Nia na madhumuni ya kuliweka hili eneo katika hali hii unayoiona ni kwa kuwahimiza wananchi waweze kutunza mazingira, lakini hasa maeneo ya wazi yaweze kutumika vizuri, kwa maana ya kupandwa maua, miti, kuwa na bustani, kwa sababu miti inasaidia katika kusafisha hewa na hivyo kuboresha hata maisha ya wanadamu.
Katika jiji la Dar es Salaam, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DAWASA imekuwa ikifanya vizuri katika kuboresha huduma za maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lakini pia imekuja na mkakati wa maji taka ambayo imekuwa ni tatizo katika jiji hili. Hili ni baadhi ya maeneo kama vile Mbezi Beach, Mbweni, Kawe na maeneo mengine ambayo yako karibu na bahari kuwa na unyevunyevu. Pindi mvua zinaponyesha, mazingira haya huwa na changamoto kubwa ya maji taka na kuchukua muda mrefu kukauka.
Taka nasimamia mradi huu mnaouona hapa wa maji taka, na mradi huu unagharimu milioni 65 dola, na ni mradi ambao tunapata fedha kutoka Benki ya Dunia. Tumefadhiliwa na Benki ya Dunia kama mkopo, na tunashukuru serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mradi huu. Fedha hii ni kubwa sana, ni nyingi, ni nyingi, Na ukiweza kuikonvert kwa pesa ya Tanzania utaona ni mabilioni ya pesa. Na mradi huu unaweza ukawasaidia Watanzania kwa hususan katika kuimarisha mazingira. Mradi huu unatekelezwa katika kata nne: Wazo, Mbezi Beach, Kunduchi. Mradi huu utakuwa na maunganisho ya watu, utaunganisha nyumba 11,484. Hizo ni nyumba nyingi mno utakavyoziona, na utatuongezea maduhuli katika shirika letu. Na mradi huu vile vile utaondoa utiririshaji wa maji katika eneo la Mbezi Beach, kwa sababu wakati wa mvua watu walikuwa wanatiririsha maji. Gharama ya kunyonya maji ni shilingi karibia 300,000 kwa tenki moja, kwa septic tank moja. Kwa hiyo utaona jinsi gani serikali yetu imeweza kuondolea gharama hizi wananchi ya kunyonya maji taka. Na maana mradi huu ukishaisha, basi hakutakuwa na utiririshaji tena wa maji taka katika barabara. Na utiririshaji wa barabara, maji barabarani, utaona kiasi gani barabara zetu zinaharibika. Kwa hiyo miundombinu yetu itakuwa salama, mradi huu itakuweko na watu watakuwa salama, na gharama za unyonyaji wa maji itakuwa salama.
Kufikia Disemba 2024, tatizo hili litakuwa limetokomea, na hii ni kwa sababu ya mradi mkubwa wa uchakataji maji taka unaoendelea ambao umegharimu takribani dola za Kimarekani milioni 65 ambazo ni takribani sawa na bilioni 150. Hii ni kuhakikisha changamoto ya maji taka inatoweka katika maeneo haya.
La mradi huu ni mradi wa Mbezi Beach, mradi wa maji taka. Ni moja kati ya miradi mikubwa na miradi ya mfano Tanzania na East Africa na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni mradi ambao unaenda kupunguza adha kubwa ya usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira maana yake ni kwamba kuweza kupunguza maji taka ambayo yamekuwa kizagaa sana eneo hili, na ikumbuke kwamba mradi huu unajengwa huku Mbezi Beach, ni eneo ambalo water table iko juu sana. Maana yake ni kwamba hata watu wanaochimba vyoo, hata watu wanaochakata maji taka, unakuta vyoo vinakuwa vinajaa haraka, especially kipindi cha mvua. Kwa mradi huu uko very strategic kwa ajili ya kupunguza na kusafisha mazingira ya eneo hili. Mradi huu una component kubwa mbili. Component ya kwanza ni ulazaji wa bomba la maji taka ambao ni almost kilomita 113, lakini component ya pili ni ujenzi wa ule mtambo wenyewe ambao utakuwa unachakata haya maji taka ili yaweze kutumika kwa matumizi mengine. Tumekuwa tukizoea kwamba tunapochakata maji taka kutumia njia ya mabwawa. Sasa hivi teknolojia imebadilika. Teknolojia sasa inaenda kuyakusanya haya maji yote sehemu moja. Baada ya hapo tutaweza kuyachakata yale maji taka na tutaweza kupata gesi. Gesi itaweza kutumika kwa ajili ya kutengeneza umeme, na huo umeme utatumika kwa ajili ya kurani mtambo huu. Kwa mtambo huu itakuwa unaoccupy sehemu ndogo sana, lakini utaweza kukusanya cubic mita 16,000 kwa siku. Kwa ni maji no, kwa saa 16,000. Kwa ni maji mengi ambayo yatakuwa yanachakatwa. Lakini uzuri wa mradi huu pamoja na kuondoa adha ya maji taka, lakini pia unatunza mazingira, kuweka jiji katika sehemu nzuri zaidi. Mradi huu umekuwa designed kwa ajili ya kata nne, kata ya Kunduchi, kata ya Mbezi Juu, kata ya Kawe na kata ya Wazo. Lakini tunapoanza sasa, tutaanza na kata mbili za kwanza, kata ya Kunduchi especially eneo la Kilongawima na kupandisha juu kwenda Salasala, lakini pia tutakuwa na kata ya Kawe Eneo hili ambalo tupo kuja kwa Zena kuja mpaka Ukote, hili eneo la kata ya Kawe. Na mradi huu utaweza kuunganisha wateja 19,000 kwa awamu ya kwanza, lakini pia unaweza kuunganisha wateja wengi zaidi kwa sababu awamu ya kwanza ambao mradi huu utakuwa umegharamiwa na serikali pamoja na Benki ya Dunia. Wakati kumaliza, sisi DAWASA tutaendelea kuanza kuunganisha wateja wengine ambao watakuwa jirani na hilo eneo. Tumekuwa na kazi nzuri sana kwenye usambazaji wa maji safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona kwamba sasa tuangalie kwenye upande wa maji taka ambako sasa lazima tusafishe mazingira. Kwa hiyo pia ni mradi mzuri kwa ambao umeanzishwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Ni moja kati ya miradi mikubwa sana kimkakati ambayo inakwenda kutekelezwa. Pamoja na mradi huu wa Mbezi Beach ambao umeshaanza na unaendelea, serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameinitiate mradi mwingine ambao tutaujenga pale Buguruni. Mradi huu ni mradi ambao sasa uta reverse yale maji yalikuwa yanakwenda baharini, ile bomba ambalo lilikwenda baharini pale eneo la Ikulu, sasa maji hayo yatarudi yaje kuchakatwa eneo la Buguruni. Mradi huo utachukua eneo kubwa la Ilala ambao ni city center ile yote, maeneo ya Kariakoo, pamoja na maeneo mengi ya Buguruni pamoja na sehemu ya maeneo Magomeni. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuchakata cubic mita 25,000 kwa siku. Ni maji mengi kiasi na utaunganisha wateja wengi zaidi. Mradi huu utaendelea kuleta usafi wa mazingira hasa kwenye maeneo yale ambayo water table iko juu, hasa maeneo ya Buguruni. Mnafahamu maeneo yale mvua ikinyesha, na nimekuwa ni maeneo ambayo mmekuwa na mlipuko mkubwa sana wa magonjwa. Serikali ikaona kwamba ili kuzuia mlipuko wa magonjwa mara ya kipindupindu ni kuleta huu mradi. Huu mradi huu kwa hiyo utakapokamilika utaweza kuhudumia wateja zaidi ya 50,000 kwa sasa.
Kipindi cha nyuma baadhi ya fukwe zilikuwa hazina vyoo na hivyo hufanya wananchi kujisaidia pembezoni mwa fukwe. Jambo hili ni hatarishi kwa afya ya binadamu na kuchangia kuleta magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengine hatarishi kwa binadamu. Lakini tatizo hili limetatuliwa na DAWASA na kujenga choo ambacho kina uwezo wa kuhudumia wananchi wengi pindi wanaendapo kwenye fukwe. Na mfano mzuri ni fukwe ya Coco Beach.
Kuongeza usafi wa mazingira jijini Dar es Salaam, DAWASA ilikuja na ubunifu wa kujenga vyoo. Tuweze kusema vyoo, lakini sehemu ambazo Kiingereza wanasema public service point, sehemu ambayo watu wanaweza kupata huduma ya maliwato, wanaweza kupata huduma ya kuoga, unaweza ukapata huduma ya watoto kama amejisaidia ukamrekebisha akiwa pale, lakini pia ukapata sehemu hata ya walemavu kupata huduma ambazo ni sahihi. Tuliona changamoto sehemu kubwa ya mkusanyiko wa watu kwenye masoko, kwenye vituo vya mabasi, lakini maeneo ambayo kumekuwa na mkusanyiko wa watu, changamoto kubwa imekuwa ni huduma hizo ambazo tumezisema.
Vile vile zipo faida za uchakataji maji taka ambazo zitaleta maendeleo katika jamii, ikiwemo gesi ambayo itatumika katika kutengeneza umeme pindi ambapo maji taka hayo yatakuwa kwenye uchakataji kwa ajili ya matumizi ya uendeshaji mitambo ya uchakataji. Mfumo huu utaondoa changamoto za maji yanayotiririka na kuharibu mazingira, hususan kipindi cha mvua, na kupunguza adha ya kunyonya maji taka kwenye makazi yao. Lakini pia eneo ambalo litajengwa mtambo huo litaleta manufaa kwa wananchi, kwa sababu litaandaliwa na kujengwa viwanja vya michezo, sehemu za kupumzikia na mambo mengine yanayohusu jamii hufanyika katika eneo hilo. Haya ni malengo ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kuhakikisha mazingira yaliyotuzunguka yanabaki salama kwa manufaa ya umma, na pia ni jukumu la kila mtu Kuyalinda na kuwajibika katika kuleta maendeleo yetu.
Kila mmoja anafahamu Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais kwa awamu ya 5, lakini sasa hivi yeye ndiye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zipo kazi nyingi kubwa na nzito ambazo amezifanya kwa nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama na rafiki, ili walau mazingira haya yaweze kuwa na tija kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi na jitihada kubwa ambazo amezifanya tangu akiwa makamu wa rais. Tunafahamu ofisi ya makamu wa rais ndio ofisi namba 1 ya kuweza kusimamia mazingira.
Tunza mazingira yaliyotuzunguka kwa afya bora.